Ulikusudiwa kuleta uwiano humu nchini, na tumeona kwamba huo muungano ambao ni broad based ambao umeisema kwamba haupo popote, hauko kisheria. Hivi sasa tunaona kwamba kuna kukashifiwa kwingi sana katika serikali na wale viongozi wa upinzani. Inamaanisha nini kwa taifa katika ukuaji wake, maendeleo yake na uwiano kwa jumla?
La muhimu hapa ni kwamba kila sehemu ya nchi hii ingefaa ama inafaa iwe na, yani kuweza kuhisi kwamba ipo na serikali ama serikali ipo mahali walipo. Kwa mfano, uipigie kura usipigie kura, askari wanafaa kulinda wewe. Uipigie kura usipigie kura, barabara ni hizo hizo, Wakenya wanapitia barabara, waliopiga kura ambao na wale hawakupiga kura. Kwa hivyo kila mahali Kenya hii ingefaa tuweze kuihisi na kuiona serikali. Hauwezi kujenga nchi kwa misingi ya kutenga wengine. Kwa mfano, huwezi kusema sehemu hii haimo ndani ya serikali, msipoingia hatutawapa maendeleo. Hilo sio kusudi la katiba yetu. Katiba inasema kwamba madamu u Mkenya na unaishi katika nchi hii, serikali iliyopo ni yako, uipigie kura huku uipigie kura, kwa sababu demokrasia inasema kwamba wengi wape na wachache pia wasikize.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio hali hiyo. Kwa sasa ni kusema kwamba huu mkataba uwepo usiwepo, Kenya hii ni yetu sote. Ukiwa kiongozi wa Kenya, wewe ni kiongozi wa Kenya, walinde wa Kenya kwa ujumla. Usiseme tu sasa mkataba. Kuna mengi yanazungumzwa kwa mfano, na nashangaa. Kwa mfano watu wanasema sasa katika huu mkataba maendeleo yameanza kwenda upande huu. Jameni, Kenya ni yetu wote. Tukifanya bajeti tunafanya bajeti ya Kenya nzima. Tukiweka usalama ni usalama wa Kenya mzima. Tukiweka sera zetu za foreign affairs ni sera za Kenya. Kwa hivyo lazima tujihisi kwamba wote tunajumuishwa, sio kwamba wengine tunatengwa na wengine tunadekezwa.
Naam, shukran sana kwa hilo, na tusalie hapo hapo kwenye broad based ama serikali jumuishi. Tumeona kwamba hivi sasa wale ambao wameingia pale ni chama cha ODM na chama cha UDA, na tumeona minong'ono mingi sana, huyu anavuta kwake, yule anavuta kwake, kukiwa na maswala ambayo yanamgusa Mkenya moja kwa moja. Unapata kwamba wale viongozi wako kwenye muungano huu wa broad based wanaanza kuvutana. Tuliona lile swala la sukari, tuliona viongozi kutoka magharibi licha ya wao kuwa katika muungano huo wa muungano jumuishi, bado wanajitokeza na wanateta. Ni kuonesha Wakenya kwamba sisi tunawapigania ile hali mambo hayaendi, ni interest tu.
Tuseme hivi, kuna mambo mawili hapa. Kuna interest ndio, lakini pia kuna katiba na kuna kule kutii katiba.
Ndio
Na katika katiba kuna jambo kubwa sana, kuwahusisha watu na pia swala la uwajibikaji.
katika maswala.
Sasa jameni, huenda ukapata matokeo yale yale kuhusu mambo haya ya kampuni za sukari. Huenda lakini iwapo utawahusisha watu na waweze kuelewa ni nini kinafanyika na ni nani wanahusika katika kule kubinafsisha hizi kampuni, basi wakielewa labda huenda wakasema ndio ni sawa, huyo ni sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini kama unafanya kinyume, unafanya kisiri, unafanya nyuma katika boardroom zako, haya mambo yanazungumziwa mahali pengine chini ya maji, hawahusishi watu, basi hata kama ni jambo nzuri, kumbuka ya kwamba sasa hivi hata kama nikisema kwamba nataka kukulisha wewe nikuletee samaki ni sawa, lakini labda haja yako sio samaki.
Chini ya maji wanasema. Ndio.
Labda ningekuuliza ungeniambia kwa leo mimi nataka mboga tu, na ukawa uko sawa. Kwa hivyo sisi ninachokisema hapa ni kwamba ni uwajibikaji na uwazi ambao katiba inatoa, kwa sababu kwa kila jambo lazima tuwe na uwazi, kwa kila jambo lazima tuwahusishe, na kwa kila jambo lazima tuwe na uwajibikaji, kwa sababu serikali za gatuzi zimo kwenye hili swala la ukulima. Kwa hivyo ukienda kuzungumzia swala la miwa na hutaki kuwahusisha serikali, hutaki kuzihusisha zile serikali za ugatuzi, hamna kitu. Unaweza kusema kwamba kwa upande mmoja wa Bungoma alisema kwamba alihusishwa, alielewa, lakini kwa upande mwingine wa Kisumu alisema hakuhusishwa, hakuelewa. Na yeye sasa wa Bungoma tayari yuko UDA na wa Kisumu ambaye ni ODM, ungedhani ya kwamba pia alihusishwa, kwa hivyo angeunga mkono, lakini hakuunga mkono. Naam.
Naam, shukran sana. Turejelee, kuna kauli ambayo rais